Za suala hawa wenye ambao hawana shawa, hawana sisi huita mfereji wa yuu. Zamani sisi amu nakumbuka ilikuwa mashallah, nyumba zote zina mifereji ya yuu na hakuna tangi, lakini siku hizi kila nyumba ina matangi na ati uambia mambo yameendelea. Zamani mambo hakuendelea, lakini kila nyumba ilikuwa ina mfereji wa yuu na hakuna nyumba ilikuwa ina tangi, mai yakipanda moya kwa moya. Sasa kuna watu woga kwenye makeni, yani mai ya kuogea yako kwenye keni, aende akayatie ndooni aogee, si ndio? Zama za Mtume, Mtume swalla sallam alikioga kwenye ndoo, na ndio mpaka tukaelezewa ile hadithi ina Aisha yanena, tulikuwa tukipigania kopo mimi na Mtume wakati wa kuoga, maanake walikioga pamoja. Mke wako asikwambie baby, twende tukaoge, ah, mambo ya kizungu sitaki. Kuna watu huona mambo ya kuoga pamoja nkizungu, mambo ya kulishana nkizungu. La, angalia Mtume katika hadithi anenaje, hatta ma tajala fi mraataka, kile ukiwekacho mdomoni. Baadhi ya wanazuoni kwambia ukakiweka mdomoni kwako kisha ukamwekea mdomoni sadaka. Lakini sisi kwa kuwa hatusomi dini, kila lifanywalo kizungu, mmekuwa ule ni kweli kizungu. Mmoja alienda supermarket akaona kitunguu kikubwa, akauliza bei gani? Akaambiwa akauliza mbona vitunguu hizi ni kubwa? Akanena vitunguu za kizungu hizi. Kisonga mbele akaona thaumu kubwa, akauliza mbona na thaumu hizi kubwa? Akanena za kizungu hizi. Akaona tamata kubwa, akiuliza mitamata hii mbona mikubwa namna hii? Ambaye ya kizungu hiyo. Sasa kila apitacho huuliza. Ule bwana alipandisha kando tu akauliza, na hili dendre si la kizungu? Alikuwa na dendre, dendre ni lile guu kubwa. Nena ile mbona guu langu alikuitwa guu la kizungu? Maana yake na mimi nina guu kubwa. Sasa yeye ameona kila kitu kikubwa ni cha nini? Sasa na sisi tuna itikadi kila yambo kizungu. Yeye akiambiwa ya ule mzee pale mke wake akimwambia twende chooni kuoga, atamwambia tukaogeshane. Ah, mambo ya kizungu haya bwana. Sasa wao huoga kutumia ndoo. Sawa? Swala liko hapa. Amelala yeye ana janaba, ameinuka ana janaba, ataka kuoga janaba. Yale mai atakao kwenda kuogea ima yako kwenye keni au yako kwenye ndoo, amekuta paka hunwa. Mwenye maji atakwenda kuogea paka hunwa. Je, yale maji hufaa kuogea janaba? Hata kama mpaka wa mji mzima hana neno. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia haswa especially kwa paka, alisema innama hiya minatawafina alaikum, huyu ni katika mnyama ambao huzunguka kwenu nyinyi, hamuna budi naye. Sasa walikuwa paka keti nyumbani ataka kanoewa mai. Bal angalia dini ilivyokuwa nyepesi jamanini. Wallahi dini ukimwona mtu una wasiwasi ametaka mwenyewe. Dini yatwambia, umemwona paka amemshika panya hula. Paka amemshika panya, si lazima panya hula najisi yani. Kisha ule paka akaghibu. Unajua maana kughibu? Ha? Yani akapotea, yani akajifita kwa humuoni tena. Akakaa muda ule ambao kwamba yawezekana, si kwa wewe umeona, wewe uloliona ni lipi wewe? La kula panya, si ndio? Lakini ameghibu kwa muda kiasi ambao kwamba yawezekana, alipambana na maji yalokuwa mingi, akanwa, lile mdomo wake ukafanya nini? Ukatahirika. Haya yote kwa yawezekana, hakuna kuona. Panya ulifanya nini? Sikiza vizuri hapa. Panya ulifanya nini? Ile umefanya nini? Kwa lugha ya kikwetu ya kimombo umeguess, si ndio? Ni kukisia tu kwamba wezekana huyo ampita kwenye kule kwenye lile birika lile, mpaka kuwe kuna mabirika. Sasa kama hapa Mombasa hata misikitini watande. Ngaa kule kwetu kuna mabirika misikitini, kuna mabirika ya zisimani ya kunuya nani? Punda. Sasa hapa kuna mabirika ya gari.
Lakini kuna uwezekano labda unene hapa, uwezekano alikwenda madubaha akanwa maji, kuna uwezekano amepita mahala akanwa, sasa hivi akinwa hanajisishi yale maji. He, ndio sharia basi. Sharia haina ugumu bwana. Lakini mtu huyu paka wewe unajua nkula nini? We pale umeiwa haswa amekula nini? Angalia huyu tofauti, ati mtu amekuwa muona paka tu una maji, hujui paka ankula nini? Kama hujui ndio bora zaidi. Wewe kule nyuma umeambiwaje? Umejua amekula nini? Panya. Lakini madamu aliwahi kwenda nyuma huko akapotea akaisita, je, uko uwezekano? Uko. Halas, haina neno. Hakuna uwezekano, haya usiyatumie. Kwa hiyo we maji yako umemwona paka na paka mwenyewe hukumuona akila nini najisi, licha kwamba tatu, hata kama 300 tukua ukafanya nini, kaoge, muhimu utanuka mate ya paka tu siku hiyo. Tumefahamu ha?